Right, ni time ya Mlevi Mwenye Busara. Mnamjua? AKA Mpemba. Tuko naye hapa. DJ mlete Mlevi Mwenye Busara zake.
Are you ready for the show? Are you ready? Weka mkono hapa. Weka mkono hapa. Twende.
Move your body
Wayo, wayo, wayo.
Put your
Wayo, wayo, wayo.
Can't let go.
Asante. Mambo vipi? Mko vizuri? Mzuka? Bien. Mwaka mpya ulikukuta wapi? Mbona mwaka mpya ulikukuta wapi? Mlangoni? Ba. Nyie watoto nyie. Ba. Mi bana si ulinikuta ba. Mi bana umenikuta ba. Sasa hivi nimesema mimi? Sio mimi. Kuna watu uliwakuta ba. Hivi unajua hata siku kuna siku Yesu atakuja hapa, kuna watu watakutwa ba. Hakuna kitu cha ajabu ambacho Yesu atashangaa siku hiyo. Kwa sababu kuna mtu atakuwa amelewa sana, alafu watu watakwenda kumwambia, "Oya mwamba! Mshaye. Yesu wa Nazareti amefika." Unajua atajibuje? Sikalewa. Amefika, okay, mpeni chumba alale kwanza, mwamba kachoka. Hello? By the way, nyinyi mnasoma ili iweje? Mpate hela eti? Ndio la mwisho hilo. Wewe unasoma ili ufanyeje? Unasoma upate hela au upate kazi. Kwani ukipata kazi, kazi si ndio hela? Mimi nasoma nipate hela. Basi. Unajua umaskini ni mbaya. Unajua kuna ile kauli inasema tajiri ataongezewa, maskini atanyang'anywa hata kidogo alichonacho. Hivi unajua ni kweli? Ngoja nikwambie kwa nini walisema vile. Tajiri siku zote huwa anawaza pale alipo aongeze. Maskini siku zote watu wanawaza kukata tamaa. Tajiri anaweza akapanda juu ya gorofa. Akafika juu ya gorofa refu juu. Wewe ukimwangalia utaona da, jamaa anapungwa upepo. Kumbe yeye akianza kuangalia ule mji ulivyo, akiona yale magorofa anaanza kuwaza pale miaka miwili mbele pale nijenge gorofa nyingine pale, hoteli pale, niwekeze pale. Anawaza kuongeza. Maskini panda kule juu. Maskini akipanda juu ya gorofa akaanza kuangalia mji, anaangalia chini, anaanza kuwaza kukata tamaa. Da, yani hapa nikijirusha na kufa vibaya. Wala tunawaza kukata tamaa. Tajiri anaweza akaona gari zuri imepita new model akasema, hii gari naipa mwaka mmoja, lazima ninunue gari. Maskini akiona gari imepita nzuri, ana hili gari likikugonga unakufa. Huwa tunawazaga kukata tamaa. Uongo uongo? By the way, mimi sijajua maisha ya sisi wa Tanzania kwa wazazi wetu inakuwaje. Hivi unajua, labda ni mama yangu, mimi sijajua mama yenu yukoje. Hivi unajua sisi kwa umri ambao mlionao nyie mpaka kuja kufika umri wa miaka 18, 19, kuanzia 18 kurudi mpaka mwaka mmoja hapa, malezi ambayo wanatulea wazazi wetu yani ni jeshi tosha. Mzungu akienda kumwamsha mwanae asubuhi kwa ajili ya kwenda shule, kwa mapenzi mema tu, vizuri, tenda mwamshe. Hello baby, time for school, time for school. Wake up, wake up, wake up, wake up. Namka. Go take shower. Mama yangu mimi alikuwa hana hayo maisha. Yaani nikilala asubuhi anakuja, umelala mpaka sasa hivi mheshimiwa, naona shule ya shangazi yako hii. Hapo ndo kaniamsha. Alafu sasa cha ajabu, mzungu hata mtoto akiwa anaenda shule akaomba hela kwa ajili ya matumizi ya shule. Mzazi akamwambia kwa leo sina, nenda. Mami anabembelezwa. Akaambiwa nenda, Kirudi kwa chocolate, taangalia katuni. Sawa eh? Nenda kasome. Kurudi taangalia katuni Tom na Jerry. Mtoto anaenda. Mama yangu alikuwa yuko hivyo. Sio kwa mama yangu sio kwa maisha gani? Yaani kama mama sela barafu. Mimi leo sina hela. Siendi, siendi, siendi. Naenda kusimama kwenye pazia. Siendi, siendi. Aniangalia. Em, njoo ongelea hapa. Hello. Wazazi wetu sijui wana shida gani. Wale wanatulea kijeshi. Ukienda ushuani yale maisha kidogo ambayo wazazi ambao wana kipato kidogo, maisha safi. Mtoto umekula, mzazi anakuuliza, umeshiba? Mm-mm. Ongeza chakula. Kula ushibe. Mtoto unaongeza chakula vizuri. Mama sasa. Mama yangu mimi anakuuliza vizuri, umeshakula, anakuuliza vizuri, umeshiba? Kama anataka kukusaidia hivi, unajibu sijashiba. Ongeza chakula. Huo ni mtego. Huo ni mtego. Ongeza chakula. Ukinyanyuka ukashika sufuria usikia, kwenye kula hujambo baba. Unajua wazungu bana, mimi nawapenda wazungu kwa sababu watoto wanalelewa vizuri. Sisi tunalelewa kijeshi, lakini ndio hivyo tunakuwa, ila ni kijeshi. Mzungu mtoto anaweza akatoka shule, akafika akavua uniform zake, akaweka madaftari yake pale, akaenda mezani akakuta chakula. Anajua kabisa kile chakula ni cha kwake, anatakiwa kula, na anamuuliza mama yake, mama, hii chakula nile? Mama yake anamwambia, ya, kula, kula mwanangu, kula, kula. Mama yangu alikuwa hana hayo. Sijui kwa nini. Umetoka shule, unajua sasa hivi hichi chakula ni cha kwangu na natakiwa kula. Unaenda unamwambia, mama, hii chakula ni cha kwangu. Anakujibu, ndio. Nile, njoo uweke humu. Asanteni sana. Mimi wananiita mlevi mwenye busara zangu.